Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante. Bwana Miwani amefika hapa na taarifa, anaongelea kuhusu robot. Anasema kwamba Urusi inaandaa jeshi la robot. Wanasema kwamba Urusi inatengeneza robot zenye silaha aina ya Terminator. Robot hizo zinaweza kuua, na inasemekana kwamba Urusi inataka kutumia roboti hizo kupambana na Ukraine. Taarifa hii inanirudisha mbali sana nyuma, mwaka 2023 Rais wa Urusi Vladimir Putin alikuwa akihutubia wanajeshi wa Urusi waliohitimu mafunzo katika vyuo vya kijeshi. Aliwaambia, mna bahati sana. Alisema mmehitimu mafunzo katika nyakati ambazo hamtatabika sana kwenye uwanja wa vita, nyie mtakuwa watu wa kuchukua maamuzi ya mwisho, lakini kwenye mstari wa mbele wa mapambano mtakuwa mmetanguliwa na maroboti. Roboti ndo zitakazokuwa zinafyeka fyeka kila kinachokuja, alafu nyie mnaenda kusimika mabendera na kutawala. Aliposema hivyo dunia ilichukulia poa, lakini kilichokuja kunishtua ni katika hotuba hiyo hiyo Rais wa Urusi Vladimir Putin alipobainisha wazi kwamba Urusi itatengeneza satellite ya kuangamiza satellite nyingine angani. Aliongea kama utani, lakini sasa hivi tunajua kwamba we have Russian nuclear anti-satellite weapon, satellite ya nyuklia ya Urusi inayotumika kuangamiza satellite nyingine isizofurahishwa nazo huko angani. Na inasemekana kwamba satellite hiyo mpaka sasa hivi tunavyoongea huko juu angani ipo inazichungulia kwa ukaribu sana satellite za Marekani. Robot, tunapoongelea roboti ni uwanja mpana sana. Kwa ufupi, roboti ni kifaa kilichotengenezwa na mwanadamu ambacho kinaweza kufanya kazi sawa na kazi afanyazo binadamu. Mahotelini kinahudumia watu, jeshini kama tunavyoambiwa hapa kitakuwa na silaha kinaua watu. Yaani ajira zitapungua sana, wanajeshi watakuwa wachache sana wanaojiunga kule. Kwenye sekta ya ujenzi maroboti yamejaa sana. Ukienda kule nchi za watu, ukienda China, ukure Asia, ukienda Marekani, ukaenda Ulaya, utakutana na maroboti mitaani, utakutana maroboti katika sekta ya ulinzi, utakutana roboti wa kila namna. Maroboti wengine sitaki kuwaongelea nisije nikatoka nje ya maadili mimi Bwana Mizozo. Bas mimi twende kwa Bwana Miwani atuelezee taarifa hiyo kwa undani. Inasemaje Bwana Miwani? Hebu endelea.
Asante sana Bwana Mizozo. Habari tulionayo hapa ambayo umeanzia mbali kweli, umenikumbusha mbali Bwana Mizozo, lakini habari yetu inasema kwamba Urusi inatengeneza roboti zenye silaha za aina ya Terminator. Roboti hizo zinaweza kuua. Ni Putin hivi majuzi alisema kuwa viongozi wa AI wanasita sita. AI ni nini? AI inaitwa Artificial Intelligence. Makala ya hivi majuzi ya habari ya Urusi inaangazia mtazamo wa Rais wa Urusi Vladimir Putin au ukosefu wa Rais wa Urusi Vladimir Putin kuhusu artificial intelligence na silaha. Tukitafsiri unaweza ukasema akili bandia bandia tu. Ndipo sayansi ilipotufikisha. Tukichambua artificial intelligence utashangaa sana mwana Mizozo.
Kuna vitu vingi sana vimetengenezwa kwa kutumia artificial intelligence. Putin hivi majuzi alisema kuwa viongozi wa artificial intelligence wanasitasita kuweka wazi matumizi ya artificial intelligence katika kutengeneza roboti madhubuti zitakazoiwezesha Urusi kutawala ulimwengu. Msimamo huu unazua maswali muhimu kuhusu mwelekeo na uhuru wa artificial intelligence na sekta ya robotiki katika hatua ya kimataifa, hasa katika matumizi ya kijeshi kama yalivyoendelezwa na kutumiwa na wapinzani wa Urusi, yaani Marekani. Uhuru wa mifumo ya artificial intelligence hutofautiana kutoka kwa automatic rahisi hadi mifumo ya kisasa ya kujiendesha. Wakati Pentagon katika miaka ya hivi karibuni imekuwa ikifanya kazi kwa bidii juu ya matumizi ya artificial intelligence na maadili, mafundisho na operesheni za mapigano, kuna wasiwasi mkubwa juu ya kusita kwa China na Urusi kutekeleza kanuni kali na za maadili linapokuja suala la artificial intelligence. Kwa miaka mingi, Pentagon inasemekana kwamba imedumisha hitaji lake la mafundisho ya man in the loop. Hii ni kuhusiana na silaha zinazojiendesha. Marekani inamaanisha kuwa mwanadamu lazima afanye uamuzi kuhusu matumizi yoyote yale ya nguvu na hatari. Hata hivyo, pamoja na maendeleo ya haraka ya artificial intelligence, vipi kuhusu nguvu ya ulinzi isiyo ya kuua? Je, hiyo inapaswa kuwezeshwa na artificial intelligence? Hakika Pentagon kwa sasa inachunguza maswali haya, na Pentagon pia imechapisha viwango vya maadili kuhusu matumizi ya artificial intelligence. Hata hivyo, vipi kuhusu Urusi na China? Je, jeshi la Marekani linajiandaa kupambana na majeshi ya roboti zenye silaha zinazotumia artificial intelligence za Urusi na China zinazoweza kushambulia na kurusha silaha bila kuingilia kati binadamu yeyote yule kuendesha roboti hizo? Je, ulimwengu utaelekea wapi? Ulinganisho wa mitazamo kati ya viongozi wakuu wa artificial intelligence unasisitiza ukosefu wa msimamo mmoja juu ya vizuizi. Kuelewa maoni ya Putin inakuwa muhimu katika kuelewa jukumu la Urusi katika mabadiliko ya mazingira ya kimataifa. Mwisho wa siku, ni jambo lililo wazi kwamba roboti zinazotumia artificial intelligence ili ziweze kuamua mambo zenyewe ni hatari sana. Roboti hizi zikitengenezwa kwenye uwanja wa vita, patatokea majanga makubwa mno. Iwapo programu itakosea, basi na roboti atakosea. Iwapo kuna sehemu kuna fanya roboti akatafsiri ua, basi ni majanga makubwa sana yatatokea katika uwanja wa vita. Ndiyo maana Pentagon ina sita sita, ndiyo maana Marekani katika sekta hii iko vizuri sana. Marekani haitaki kabisa matumizi ya maroboti wanaotumia akili bandia kwa sababu wanaweza kuleta kizungumkuti duniani, lakini Urusi na China inaonekana bado hazielewi somo.
Mi uliponijia kwamba una habari, nilishajua kwamba hiyo habari itakuwa inamsifia Marekani, itakuwa inamsifia NATO, itakuwa inamsifia na watu wengine wa Magharibi. We hauwezi ukasema kwamba Urusi inataka kutengeneza roboti ili zitumie ndivyo sivyo. Urusi kama angekuwa na akili mbovu, dunia ingekuwa imeshaangamia sasa hivi. Urusi ni nchi pekee duniani inayofanya maamuzi kwa kufikiria kwa kina. Roboti si kwamba Urusi haina roboti hizo. Roboti si kwamba Urusi haina majeshi ya roboti mpaka leo hii. Majeshi yapo. Na artificial intelligence sio kwamba imeanzia Marekani, hapana. Artificial intelligence imeshafika katika nchi nyingi sana duniani.
Maroboti mengi sana yanatumia akili bandia. Ndio maana kuna ndege isiyokuwa na rubani inayojitoa muhanga. Marekani hawana uwezo wa kufanya maamuzi kwa kufikiria kama walivyo Urusi. Urusi wakitengeneza jeshi la roboti litakuwa ni jeshi lenye maadili kweli kweli kuliko wao unavyofikiria.